Je, kunani katika chama cha UDA? Viongozi katika chama hiki tawala wanazidi kutupiana cheche za maneno. Leo gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amemtaja naibu rais Rigathi Gachagua kama mtu ambaye amewahangaisha viongozi kwa muda wa miaka miwili. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kwa upande wake anatishia kuanzisha mchakato wa kumng'atua kutoka chamani katibu mkuu wa chama tawala cha UDA Cleophas Malala, ambaye asubuhi hii pia alitishia kuadhibu wengi akiwemo Kahiga kwa kukiuka mkondo wa chama. Je, huu ndio mwanzo wa mpasuko wa chama tawala? Mwanahabari wetu Sydney Chazima anatupa dondoo hii.
Nimepitia vitu mingi. Sio leo ati mtu ataanza kunitisha.
Mtazamaji, bugia kopo lako la maji, kwani hapa chamani UDA joto linapanda na kiu chako cha kupata dakua dakua za chama tawala kitapanda pia. Mtazamaji, hii hapa dondoo kwa kifupi. Leo gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alituita wanahabari katika mkutano wa kuzindua azma yake ya kuwa mwenyekiti wa UDA kaunti ya Nairobi. Lakini kile ambacho hatukufahamu ni kuwa atachukua fursa hii kumlima naibu mwenyekiti wa chama cha UDA na naibu rais Rigathi Gachagua.
Hakuna mtu atasema ati yeye ndo alinipatia kiti ya kuwa governor ya Nairobi. Ni wananchi wa Nairobi milioni 5 ambao walinichagua kuwa governor wa Nairobi. So don't intimidate us.
Pengine mtazamaji, ni kukumbushe kidogo tu pale hamaki yake Sakaja inapotokea. Sikiza usemi wake Gachagua hapo zamani wakati wa mahangaiko ya wanabiashara na serikali ya kaunti ya Nairobi.
Na nimemwambia gavana wa Nairobi tutakaa chini na yeye kwa sababu sisi ndio tulimchagua. Mimi ndio niliketisha Wakikuyu pale Nairobi nikamwambia wamchague. Na nimemuita tukae chini na yeye. Mambo yote ambayo naamua ambayo anaweza haribu biashara katika Nairobi, kwanza tuongee, tukubaliane. Hatutaki speed mingi sana, tuende polepole.
Hili pengine lilikuwa tu ndio mwanzo wa mvutano wao, lakini hivi majuzi siasa chamani UDA zimepamba moto. Kunazo tetesi kwamba Gachagua katika chaguzi za UDA anamuunga mkono mbunge wa Embakasi Kusini James Gakuya kuwa mwenyekiti wa UDA Nairobi, na ni hapa ambapo mpasuko baina ya Sakaja na Gachagua unalipuka zaidi.
Unajua hawezi kuwa wewe unanyanyasa watu, you've bullied people for 2 years. Unatajwa wiki moja unalia. For 2 years. Unabully kila mtu, hii county ndo huyo, hii county ndo huyo. Unatajwa wiki moja, unazama, unalia. You know bullies are the biggest cowards. Do you know that? Bullies are the maka unaenda sijui kwa msitu, sijui wapi.
Si Gachagua tu anayekipatapata chamani humu UDA, bali kuna wabunge wenye misimamo mikali. Ni mtaje mbunge wa Kapseret Oscar Sudi ambaye alimzomea Gachagua wikendi iliyopita. Ni mtaje mwakilishi wa kike Kiambu Gathoni Wamuchomba ambaye kila uchao anapinga misimamo ya chama, Waziri Kipchumba Murkomen na Moses Kuria ambao wanaonywa kutopiga siasa. Na sikiza hili, katibu mkuu Cleo Malala ana onyo kwa hawa wote ikiwemo mwandani mkubwa wa Gachagua, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga.
Let this be a stern warning. Desist from such actions immediately. And we are saying that should this behavior continue, the party will take disciplinary action against the above mentioned members.
Gavana wa Nyeri licha ya kuwa ughaibuni alifikiwa na onyo hii na jibu lake kwa Malala.
Any threats from Honorable Cleophas Malala are just hot air because he holds no substantial position in the party. Nobody elected him.
We, kopo la maji jameni. Yaonekana kwamba ndio mpasuko wa chama tawala unaanza, na ikiwa nyufa hizi zitazidi kupanuka au zitazibwa, tutakujuza zaidi. Sydney Chazima, NTV.